Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya jana ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka Yanga, ambapo mchezo huu uliweza kumalizika mara baada ya timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, na mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote zilikuwa zimekamiana, bila kusahau kulikuwa na bato, yani uwanjani baina ya wachezaji na wachezaji. Tukienda kuanzia bato lilikuwa Kibwana Shomari pamoja na Bernard Morrison, Pape Ousmane Sakho, bila kumsahau Dennis Kibu. Lakini bato ambao uliwavutia watu wengi ni kuhusiana na Fiston Kalala Mayele kushindwa kutetema mbele ya Henock Inonga Baka Varane. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika, aliyewahi kuitumikia klabu ya soka ya Yanga mtukutu Bernard Morrison, wakati akiwa anaondoka kuelekea nyumbani kwenda kwenye gari yake, basi mchezaji Bernard Morrison, kwa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa kwa sasa, amekamatwa na jeshi la polisi. Hii ni kutokana na vurugu kubwa ambazo ziliweza kuzuka mara baada ya Bernard Morrison kusadikika kuwa alikuwa akitaniwa kwamba ni mwizi wa gari. Kwa hiyo Bernard Morrison akaweza kureact na kwenda kumpiga shabiki wa Yanga na kumpelekea shabiki huyo, inavyosemekana kwamba alichomwa bisibisi, watu wengine wanasema kwamba alichomwa na kisu, yani kitu chenye ncha kali. Ambapo tukienda kuanzia kwa Juma Ayo ameweza kuripoti taarifa hii. Juma Ayo anasema hivi: mshambuliaji wa klabu ya Simba Bernard Morrison anashikiliwa katika kituo cha polisi cha Chang'ombe akidaiwa kumchoma kwa kitu kinachosemekana ni kisu mmoja wa mashabiki aliyekuwa anamzomea Morrison hakupanda basi la timu baada ya mchezo kumalizika na Yanga. Tutakupa taarifa zaidi, endelea kuwa karibu na ukurasa huu. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Juma Ayo akiripoti taarifa hii kwamba mchezaji Bernard Morrison alimchoma kisu mshabiki wa klabu ya soka Yanga. Lakini kupitia kwa Priska Kisamba, huyu ni miongoni mwa wachambuzi wa soka vile vile, naye pia ameweza kuripoti taarifa hii ambapo Priska Kishamba anasema hivi: kuna taarifa za mchezaji Bernard Morrison kupigana na shabiki wa Yanga waliokuwa wakimzomea wakati akitoka uwanjani. Morrison alishindwa kujizuia na kumvaa mshabiki wale ambao mmoja wao anatajwa kujeruhiwa na bisibisi. Taarifa sasa ni kuwa Morrison na majeruhi wapo Chang'ombe polisi. Hiyo ni taarifa ikiripotiwa na Priska Kishamba. Yeye kwa upande wake ameweza kusema kwamba shabiki huyo aliweza kujeruhiwa na baadhi ya mashabiki ambao walikuwa ni wa Simba wakimtetea Bernard Morrison, na mshabiki huyo aliyejeruhiwa yuko katika kituo cha polisi cha Chang'ombe pamoja na Bernard Morrison. Sasa taarifa nyingine ambayo siku ya leo imeweza kusambaa ni kwamba Bernard Morrison wakati akienda kupanda gari yake basi alikuta imevunjwa kioo. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wakimzonga wakitaka kumwibia. Kwa hiyo taarifa nyingine zinasema kwamba Bernard Morrison alikuwa akipigana, yani kujitetea yeye mwenyewe, kwa mujibu wa taarifa za wanasimba wengi ambazo siku ya leo zinatendi. Sasa iwapo Bernard Morrison atakutwa na hatia, hii ndiyo hukumu ambayo anaweza kukutana nao. Kama Bernard Morrison akikutwa na hatia, basi anaweza kufungwa jela, kwa sababu ukiangalia kumchoma mtu na kitu chenye ncha kali ni kukusudia kumuua. Kwa hiyo iwapo Bernard Morrison atakutwa na hatia, anaweza kufungwa na kupigwa faini kwa sababu amekiuka maadili na sheria zilizowekwa na nchi ya Tanzania. Lakini iwapo Bernard Morrison hatokutwa na hatia, basi aliyemzuru mchezaji Bernard Morrison, ama kama alikuwa ni mwizi, kwa taarifa zinazosambaa kwamba alikuwa anataka kumwibia Bernard Morrison, basi kwa upande mwingine yeye ndiye anaweza kufungwa kwa sababu alikuwa akifanya uhalifu wa kumwibia Bernard Morrison, na Morrison anajitetea na kusema kwamba amekuta gari yake imevunjwa vioo. Kwa hiyo kwa upande mwingine, iwapo Morrison atakutwa na hatia, basi atawajibika kwenda jela pamoja na kulipa faini. Asipokutwa na hatia, basi ambaye alikuwa akimfanyia ubaya Morrison ndiye atakayewajibika katika adhabu hizo mbili, aidha kufungwa ama kulipa faini. Hiki ndicho kilichojiri siku ya jana katika Kariakoo Derby, ambapo kwa upande mwingine mchezaji Bernard Morrison ameweza kuzua kionjo kipya mara baada ya mechi hiyo kumalizika, ambapo baadhi ya wachezaji wengine walienda kupanda gari ya Simba, ila yeye Morrison alikuja na gari yake private, kwa hiyo alitaka ipande gari hiyo. Kwa hiyo kwa upande mwingine Morrison, ndicho kilichojiri siku ya jana mara baada ya debi kumalizika. Kama ni mdau wa soka, nenda neno la comment ka comment kuhusiana na taarifa hii. Nini maoni yako? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.